Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfukunyuku hapa, mfukunyuku hapa. Tunampigia hapa jamaa yetu kutoka Burundi katika kipindi chetu cha Kijiweni Leo, na mimi mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku, nipo kwenye kipindi cha Kijiweni Leo na subscribe katika chaneli yako ya Mbea wa Mtaa. Hapa leo tuko live na tunaongea na msanii kutoka Burundi. Halo.
Halo, bite?
Ya, habari yako?
Ni sawa.
Sawa, kwema?
Uraho, mbwira muri bande?
Naongea na sho nini? Shofu, nani jina lako? Samahani, nimetoka kidogo. Nani?
Shroff.
Shroff, niambie habari za huko.
Ah, salama. Nani mwenzangu?
Unaongea na Mfukunyuku, maana pale ulinichanganya kidogo kuongea Kiruga. Hebu tuongee kidogo Kiruga. Ehe.
Ah, vite Mfukunyuku uraho.
Nini maana ya urao?
Mambo vipi?
Ah, okay.
Uraho. Eh.
Aya, upo kwenye kipindi cha Kijiweni Leo na chaneli yako ya Mbea wa Mtaani, upo na Mfukunyuku. Nilikuwa nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na kazi zako ambazo unazozifanya huko Burundi, lakini pia na kazi ambazo ulizozifanya na wasanii wa Tanzania.
Ah, kumbe niko kwenye kipindi.
Eh, uko kwenye kipindi, uko live hapo.
Ah, karibu sana.
Eh.
Ah, niseme tu nashukuru kwa kutukumbuka leo watu wa Burundi.
Ndio.
Na kuhusu kazi zetu nafikiri kama unavyotaka kufahamu. Kazi zetu mdogo mdogo, tunamshukuru Mungu. Isipokuwa tu vikwazo hapa na pale. Hivyo tu.
Aha, sawa. Labda kabla tujaendelea nikuulize tu swali. Sasa hivi kuna kazi gani ambayo iko hewani ambayo ni kazi mpya kwako?
Ah, kazi ambayo iko hewani ziko mbili. Kwanza niseme. Niseme kuna moja ambayo itakuja sasa, nafikiri kama baada ya miezi kama miwili hivi itatoka, ambayo tumeitengenezea hapa Burundi.
Okay.
Inaitwa Asiyesikia la Mkuu.
Inaitwa?
Asiyesikia la Mkuu.
Ah, okay.
Asiyesikia la Mkuu. Alafu kuna nyingine itakuja hivi karibuni. Tunaweka kwanza jina jikoni hapo, ndio tunafikiria sasa kuja tena kuendeleza na wenzetu hapo Tanzania.
Okay, hiyo nyingine ndio mtakuja kuendelea na watu wa Tanzania huku.
Ya.
Okay, hebu niambie kazi gani ambayo ulifanya na Watanzania na ulifanya na Mtanzania gani?
Ah, kwanza kuna moja ambayo nimefanya mwaka 2021 inaitwa Nguva.
Nguva.
Na hiyo inaitwa Nguva ni series ambayo nimefanya mwaka 2021 na msanii kutoka huko kwenu nani Dar es Salaam ambaye anaitwa Mzee Msisi wa Msisire.
Okay.
Ikidirektiwa na Bwana Julie Tax, nafikiri utakuwa unamuelewa.
Eh, Julie Tax namjua.
Anakuwa director kwenye movie hiyo na pia yuko humo mwana yeye anaigiza.
Okay.
Na ya pili nimeigiza hapa karibuni tu. Ukiacha ambazo zilipata matatizo hazikuweza kutoka, lakini hii ambayo nimeigiza hapa mwezi wa pili, nafikiri mwezi wa pili nilikuwa hapo, ni kama zawadi nimepewa katika kikundi cha Mkojani Gang.
Ah, ulifanya kazi na Mkojani Gang?
Ah, nimefanya kazi kwenye kundi lake bwana Mkojani Gang. Kwanza Mungu amlipe kwa kunipa nafasi ile.
Sio rahisi tu mtu kumuona mtu alafu muamini aingie kwenye kazi yako. Na kitu unakuwa umemuona ndani yake.
Okay.
Ah, iko hivyo ndugu yangu.
Ah, okay. Ah, tofauti na Mkojani na Mzee Msisiri hakuna Mtanzania mwingine ambaye umefanya naye kazi?
Ya, wapo kama gisi nakwambia, mfano kuna picha ambayo tuliigiza tukiwa mimi na Barafu na pamoja na Babu Haji.
Okay. Okay, na umefanya kazi Tanzania, umefanya kazi Burundi. Hebu niambie ufanyaji kazi wa Tanzania ukoje na huko Burundi pia ufanyaji kazi wao ukoje?
Ah, asante kwa kuniuliza swali kama hilo. Mi nafikiri ufanyakazi unafanana, labda niseme uwajibikaji tu kwenye kazi, lakini ufanyakazi ni ule ule, watu wanakimbilia kwenye malengo, kila mtu afike kwenye lengo lake.
Okay.
Kitu ambacho niliona kwa hapo Tanzania ni watu ambao tayari wameshaamini kama sanaa inaweza ikawalipa kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Na wanaiamini kama baadhi ya Watanzania wengi sasa hivi naona wanaamini kama sanaa pia inaweza ikamtoa mtu, iwe mtoto iwe mkubwa.
Okay.
Kwa hapa kwetu tofauti ambayo iliyopo sasa na huko kwenu ni kwamba hapa inaonekana bado tunajitafuta.
Okay.
Lakini naamini kama kwa hizi safari za Warundi kutoka hapa na pale zinaweza zikawaletea mafanikio, maanake nafikiri pako na wengine wanatoka hapa Burundi wanakuja huko Tanzania, labda hawajataka tu kujitokeza, sijui ni kwa nini.
Okay.
Ila naamini katika hali ya kwenda kukuza vipaji tu.
Okay. Okay, sawa. Na je, nikuulize swali moja zuri sana. Vipi soko lenu la filamu la movie huko Burundi? Soko lenu la movie likoje?
Ya soko letu la movie kwa kweli, tuseme tu kweli, la soko letu la movie hapa Burundi halijakaa sawa, au niseme tu kama halipo, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaongea huwezi kupata kampuni kama tuseme mfano hiyo Azam TV kwa hapo, labda DSTV kwa hapo, ambayo inakuja kukwambia wewe fanya kazi hii, labda tutalipana hivi na vile.
Okay.
Bado hajatokea hicho kitu.
Okay.
Ukiacha hivyo, bado hakuna maduka kama gisi nilifika Kariakoo nikaona maduka ya masidi ya movie tofauti tofauti.
Okay.
Hapa kwetu hicho kitu hakipo bado, ndo kama narudi kule kule kwenye kauli ya kujitafuta.
Okay. Sawa. Na je, kwa hiyo nyinyi kazi zenu huwa mnategemea kupata faida wapi mtakapofanya kazi? Maana siku zote mtu unategemea ukifanya kazi unategemea kwamba ukiweka pesa irudi. Nyinyi mnategemea kuuza wapi?
Ya, kama gisi narudi tena kujibu tena hilo swali ili unielewe vizuri. Yaani hilo swali linafanana tu na soko. Kama tayari nishakwambia soko hamna, vile vile tunakuwa tegemeo ya yani ule mrejesho wa pesa yetu itatoka wapi?
Okay.
Ni kwamba bado tu hatujawa na sehemu kama hizo, bado tungali tunatafuta labda sehemu wadhamini ambao watakuja kutudhamini hicho kitu. Ile mtu unafanya kitu kwa kuridhisha nafsi tuseme.
Okay.
Lakini pia unakuwa tena unatengeneza watu labda wale ambao wanaweza kupata ile imani ya kuja kusaidia watu waone mtu anajituma hivi na sisi tumlipe hivi.
Okay. Okay, sawa.
Labda kidogo tu.
Okay, sawa. Wewe ni msanii, ni mwigizaji, si ndivyo?
Naam.
Tena ni mkubwa sana Burundi. Je, ni mwigizaji tu ama pia ni producer?
Ya, mimi ni mwigizaji lakini pia ni producer.
Ah, okay. Usha produce movie ngapi za kwako?
Ya, hapa nilisha produce movie ambazo nazita kama movie ni mbili. Mbili tu.
Ah, okay.
Moja inaitwa Haki.
Okay.
Na nyingine inaitwa Go Back Home. Hii niliproduce mwaka gani? Mwaka 2012 hiyo, nakumbuka nilicheza na wa Kigoma hiyo. Mimi ndio nilikuwa producer wa hiyo.
Okay, na je, kuproduce kwako una kikundi ama una wasanii tu wa kawaida?
Ya, hilo swali lirekebishe kwanza, maanake unaponiambia na kikundi na wasanii wa kawaida
Maana ya wasanii kawaida ni kwamba kama unahitaji kufanya kazi unawaita wasanii wanakuja wanashuti na kuondoka, ama kikundi ni kile kwamba mimi nina crew yangu ambayo inaitwa jina fulani na miliki wasanii na mimi ndio CEO wao.
Okay, asante kunifafanua hilo swali vizuri. Kwa ni kwamba mimi Na kundi langu ambalo linaitwa Utamaduni Arts Group.
Okay.
Naam.
Utamaduni Arts Group lina wasanii wangapi ambao unawasimamia?
Ile kundi langu ambao wasanii ambao nawasimamia mimi ndio pale pale tunarudi sasa kwenye wale ukitaka huku unachukua huku, wasanii ambao nawasimamia mimi wako takriban 15.
Okay.
Yes.
Sawa basi, leo ulikuwa katika kipindi cha Kijiweni Leo na mtangazaji wako Mfukunyuku katika chaneli yetu ya Mbea wa Mtaani. Hebu waambie watu wa Burundi kidogo kuhusiana na Mfukunyuku na kipindi cha Kijiweni Leo na chaneli ya Mbea wa Mtaani.
Ya, mimi nafikiri kitu naweza nikawaambia si wa Burundi tu, labda niwaambie na Watanzania ambao labda wakimsikia Mfukunyuku wanafikiria ni mtu wa kawaida tu sana. Vile vile Burundi hata na nje ya Burundi na Tanzania, labda Rwanda, Kongo, sijui na wapi. Mfukunyuku bwana ni mtu ambaye anajituma katika kufanya mambo ili wasanii au waigizaji au wafanya
watu maarufu. Watu
maarufu. Yes, asante sana. Asante sana. Yaani, ni mtu ambaye yuko kwa watu, kwa ajili ya watu kama hao. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunatakiwa kuwa karibu naye sana, kama jinsi yeye anavyopenda kuwa karibu na watu kama vile hao.
Sawa sawa. Na wasubscribe channel yao ya Mbea wa Mtaani.
Na wasisahau kufanya kitu kama hicho.
Bwana, tulikuwa na Shroff ambaye ni msanii mkubwa kutoka nchini Burundi. Tumeongea naye mawili matatu hapa, lakini pia tunahitaji support yenu ambayo yeye Shroff itamfanya afike kuwa msanii mkubwa zaidi. Sawa, kutoka nchini kwake na nchi nyingine za jirani yake. Shroff, wakitaka kukupata katika chaneli yako ya YouTube au mitandao ya kijamii wanakupataje?
Ya kwanza kwenye YouTube ukienda ukitafuta mimi kama mimi au unatafuta kundi langu kwanza la Utamaduni, ukiandika tu Utamaduni Arts Group utatupata kwanza kazi zetu hapo. Ukija Insta jina langu ni hilo hilo Pesa, pata huko. Facebook ni yote ni mitandao ya kijamii na niko kwenye jina la Pesa Shroff. Kwa kwenye YouTube unanitafuta huko, utafuta kazi zangu kwenye jina la Utamaduni Group.
Utamaduni
Arts Group.
Okay, ingia YouTube andika Utamaduni Arts Group utapata kuona movie za kina Shroff ambao wako huko nchini Burundi. Leo hii yupo katika kipindi chako cha Kijiweni Leo na mimi mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku. Bwana Shroff,
Naam.
Tunakushukuru sana katika kujoin katika kipindi chetu cha Kijiweni Leo.
Mimi pia natoa shukrani zangu kwako Bwana Mfukunyuku. Na tuzidi tu kuwasiliana.
Sawa, leo tulikopo nawe tena na kesho tutakuwa nawe tena. Tupo katika kipindi chako cha Kijiweni Leo. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Mbea wa Mtaani. Mimi mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku. Asanteni sana wasikilizaji wetu na asanteni sana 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 wadau wetu wa kipindi cha Kijiweni Leo. Bwana, asante sana ndugu yangu.
Asante pia na wewe ndugu yangu.
Umbea ndio jadi yangu. Kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye. Usiogope.